Huu ni mwili wa kiboko aliyeuawa katika ziwa Victoria, eneo la Luchelele jijini Mwanza, Novemba 7, 2024, lakini bado hofu inaendelea kutanda kwa wakazi wa eneo hili. Ukweli ni kwamba bado kuna hofu ya uwepo wa kiboko mwingine ambaye alijeruhiwa na TAWA wakati wa kumuua kiboko huyu wa kwanza.
Yule mtoto aliyokuwa amekamatwa na mamba tayari ameshaonekana na tayari yupo kwenye mwalo wetu, tukisubiri taratibu za mazishi kama zilivyo taratibu zingine kwenda kumstiri, kumpeleka kuzika malaloni. Lakini zaidi ya hilo, kuna kiboko ambaye aliuawa jana majira saa 12. Lakini baada ya kuuawa yule kiboko majira saa 12 ameibuka leo asubuhi tumemwona. Lakini ile majira saa 11 na nusu kuelekea saa 12 kuna kiboko mwingine tena alikuwa akitoa sauti akilia. Maana yake inaonyesha kwamba kiboko aliyouawa labda kuna zaidi ya kiboko mmoja mwingine au zaidi ya viboko wengine wapo ndani ya hili ziwa. Lakini wakati wanatembea nchi kavu walikuwa wanatembea viboko wawili. Kwa hiyo walioona watu walikuwa wanaona na kutoa taarifa kwetu sisi, walitoa taarifa kuna viboko wawili. Lakini wako katika mtaa huu wa Ihumilo, lakini bado na Sweya nao wakatoa taarifa mtaa wa Kisoko kwamba nako walionekana wapo. Yawezekana tukasema wako wawili au wakawa zaidi ya wawili. Kwa hiyo kwa ufupi ni hizo tu taarifa za haraka haraka. Na kwa kusema hivyo ndio maana maliasili wameahidi kuwa bega kwa bega na sisi kuendelea kuwasaka wale waliomo ili wasihatarishe maisha ya wananchi na mali zao.
Tunajitahidi sana kuwakataza, ila kwa kuwa hatujapata maji mtaa wetu, hatuna maji ya bomba. Naweza ukamkatalia mtoto, nafikia wakati anatoka mwenyewe hata kama upo naenda mpaka ziwani. Hata hivyo huyo mtoto alikuwa na wenzie, yeye alikuwa kula doi, ndio huyo hapo pacha wake. Uwepo wa wanyama hao ni hatari kubwa sana kwa sisi ambao tunaishi karibu na ziwa. Ni hatari kubwa kwa sababu mnyama aliyemuua jana, yeye huwaga anatoka mpaka sehemu za juu. Huyo mnyama ukikutana naye ana uwezo wa kukukanyaga, yeye hang'ati, anakukanyaga kanyaga tu mpaka ahakikishe umekufa. Yule mwingine hana uwezo sana wa kutoka juu ya maji. Yeye ukiwa majini humu unaweza kuwa umejisahau, unaoga, unafua, anakuchukua.
Sisi wanafamilia tunasema hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe atawalipa. Pili, nataka nitoe shukurani sana kwa jeshi la maliasili. Kwa kweli tumekuwa nao bega kwa bega kuanzia juzi tukisaidiana nao na wametupa nguvu kubwa mpaka kufikia muda tuliofikia. Tatu, kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi, huyo mkuu wa kituo tumekuwa naye tangia jana, alikuwa hapa akitufariji. Kwa hiyo na yote hii ni nguvu ya Mama Samia. Kwa kweli tunashukuru sana sisi kama wanafamilia. Tumsifu Yesu Kristu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.